Ninayo imani,
Ninayo imani unayoweza,
muweza yote,
uweza yote, unanitosha. Msaidizi wakati kama huu,
nakuamini, nakuamini,
nakuamini, ninanyenyekea,
na ijulikane,
na ijulikane wewe ni Mungu,
Yawe, na ijulikane,
na ijulikane wewe waweza,
na ijulikane,
na ijulikane watenda mambo makuu,
na ijulikane,
na ijulikane duniani kote,
ijulikane,
na ijulikane wewe ni Mungu,
na ijulikane,
na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu,
na ijulikane,
na ijulikane duniani kote.
Haleluya, tupigie Bwana vigelegele, shauti ya shangwe, tukisema ijulikane wewe ni Mungu na wewe unaweza na wewe unatosha Baba. We thank you, Lord, and we praise your holy name. We give you praise and we give you glory. Ijulikane unaweza Bwana. Asante kwa nafasi ya kulisikia neno lako. Asante kwa nafasi ya kupokea mafundisho Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya Pastor Simon Bwana, kwa vile umemsaidia, tunamwombea neema iendelee kuongezeka juu ya maisha yake kwa ajili ya huduma hii Bwana, na ukazidi kubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Let us welcome Pastor Simon to continue with the word. Hallelujah. God bless you.
We may take our seats. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you for that wonderful singing. Hallelujah. Which one? This one. Hallelujah, hallelujah. Jaribu kuadjust voice yangu nisistrain. Praise the Lord. Amen. Tunataka tuzungumze sasa katika kipengele cha how we manifest in God. Kama vile ambavyo nimesema ya kwamba we're taking this in two sessions. The first one is the internal establishment for success. And the second one is how God wants us to manifest. This being the third session of each, ninatarajia ya kwamba we shall only do one more. Nilikuwa nimesema ya kwamba katika mara yetu ya kwanza nne ya kukutana tutaweka foundation. Tutaweka foundation. After that kuna mambo fulani ambayo tutaanza kujenga. Kama vile ambavyo sasa tumesema ya kwamba ukipewa mtu sasa ameokoka leo, sasa umeanza kuelewa vile mtatembea na yeye mpaka akomae. Na hiyo safari ya kutembea pamoja ndiyo safari ya ambayo naye baba alitembea na mwanawe. Na ndiyo safari ambayo inaitwa raising up, kulea, malezi. Na si safari ya haraka, ni safari ya kuchukua jukumu, na ni safari ambayo anayeweza tu kwenda hiyo safari ni mzazi. Na kwa sababu hiyo kuna eneo kadhaa katika huduma zetu ambaye tutarekebisha, ya kwamba badala ya kuwa wachungaji tutakuwa walezi. Hiyo ndio ilikuwa kusudi ya Mungu. Kusudi ya Mungu ni kwamba kila mtu awe na mlezi ndio afundishwe.
Kuna study ambayo nilikuwa nimesoma in 1999, nilikuwa very interested na ufalme wa Amerika, na study ile ambayo nilisoma zilikuwa mbili. Moja ilikuwa the role of family katika kulea watu, na ninataka kuitaja kidogo. Walikuwa wamefanya study, ilikuwa published in Forbes magazine na katika magazine zingine kama The Economist. Wakasema ya kwamba walipotazama watu wote waliokuwa na vyeo au watu ambao wameleta impact kubwa katika ujenzi wa Amerika, waliona ya kwamba watu hao 99% walikuwa wametoka katika jamii ambayo walilelewa baba na mama wakiwako. Na hiyo ilikuwa jambo ya ajabu sana, maana sasa ilinileta kwa study ya pili ambayo tulistudy Barack Obama. Barack Obama was the only outlier mpaka leo. Peke yake tu ndiye mtu ambaye hakuwa kwa hiyo mold, na akatuchanganya sana. Tukaanza kutafuta kwa nini akaruhusiwa kuwa mfalme au kuwa kiongozi katika Amerika. Tukakuta kumbe wakati baba yake alipomwacha, mama yake alipelekwa kanisani na the grandmother. The grandmother au mama ya mama yake ndio alipeleka huyu mama wa Obama kanisani. Walipoenda wakakuta huyu mhubiri ambaye walikosana na Obama after kuwa president. Akaelezwa mtoto huyu baba yake hakukubali kurudi Amerika, amerudi kwao Kenya, na sasa amekaa bila mzazi wa kiume. Na kwa sababu huyu dada, my daughter, ni mchanga, ningependa awe na nafasi ya kuolewa tena. Sasa wewe Reverend ndio tunataka tukupatie mtoto huyu. So Obama was actually raised in the house of the grandmother and in Reverend Smith's house. He actually was prayed for. Aliombewa atakuwa president siku moja when he was age 12 by Reverend Smith. Na alisema, wewe ni mwanangu, na kwa sababu Mungu alinipa Amerika, sasa nakupatia Amerika, wewe utawale. Age 12. It came from Reverend Smith. Na ndio sababu unakuta katika story ya Obama wametembea na huyo mzee mpaka mahala ambapo aliombewa ndio akafanya campaign. So hii si jambo ambayo ilitokea tu ghafla. We have all those records now. Sasa tunaweza kusema kwa uhakika ya kwamba Obama was raised by a man and a woman. Na sasa hata nikitumia hiyo kama vile nilivyosema, the father shadow over you ndio inamaanisha au ina identify ile mbegu ambayo unaitwa nayo. Kama baba yako ni Yusufu physically, na katika ukoo wa Yuda, wewe ni Muyuda. Amen. Na tukasema the last time we met here on 6th of March, the most important question, spiritual question ambayo inaulizagwa in the world is, whose son are you? Hakuna maswali ingine huko. Huko ni sonship. In the world there is nothing else that matters. The anointing does not matter. How much power, how much wealth in the world, they do not matter. On earth zinaweza kukupatia cheo, lakini in the world, katika ulimwengu wa giza, na tulisema na wewe ya kwamba Jesus was sent into the world. God loved the world. The focus of salvation is the world, and to save the world from judgment. Na sisi tumechaguliwa out of the world tukuwe wana wa Mungu. So clearly our identity has changed. Na kwa sababu ya kuitwa kwa jina ya wana na kuwekwa ndani ya mwili wa Kristo ambaye ilisemekana hapo ndio beloved sons wako. So Paulo anatueleza ya kwamba hii ni siri kubwa ambaye Mungu alificha tangu kitambo, ya kwamba ndani ya mwili huo there will be Gentiles. Amen. Ndiyo nyumba hiyo iitwe nyumba ya Mungu ya maombi kwa mataifa yote. Nyumba gani? The temple. The place of prayer is not the prayer mountain or the cave. It is in the body.
of Christ Jesus. One of the most powerful revelations that we shall come to is corporate prayer. Tunapokusanyika, kile tunachoomba, kile tunachokubaliana, hicho ndicho kimekuwa assigned the keys of the kingdom. It was not one person, Peter. No, kwa sababu hiyo maneno imerudiwa kwa wengine, na hayo mambo amefunuliwa wengine, na hao pia wameingia kwa hiyo. Tunaona Paul akiwa moja wa hao. In fact, hata demons wanasema, Jesus we know, Paul we know. Why? Alikuwa amedhihirishwa in the world as a son with a key. Amen. Na hiyo ndio sababu tunasema ya kwamba whose son you are is the most important and determining factor. This is the revelation ambayo ilifichwa. So two things. Haikujulikana mataifa watakuwa katika mwili huu, na haikujulikana ya kwamba kuna watu wamefichwa ndani ya mwili huu. Because the body was reserved. Hata Isaya anatoa ushuhuda, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili umeniwekea, na nimekuja Bwana kutenda mapenzi yako. Na mapenzi ya Bwana inatendwa tu katika mwili huo. So the kingdom of God is contained in Christ Jesus the King, where all the other kings have been gathered in his body. Amen. So wakati tunasoma in Revelation chapter 5 and verse number 10, ambaye sasa hatuna time ya kusoma, so nitaenda tu mbele. Inasema ya kwamba sisi tumekuwa kings and priests. Au tunaposoma katika 1 Peter chapter number 2 ya kwamba we are a chosen generation, a royal priesthood, ufalme wa kikuhani. Au Exodus chapter 19 from verse number 22 ya kwamba God wanted us to become a kingdom of priests. Sasa unaelewa ya kwamba kuna ukuhani na kuna ufalme ambaye zimeunganishwa katika mambo haya, na ile kitu Mungu anataka ni ku set up thrones katika falme za dunia, ndio watakaotawala juu ya hizo viti, wafanye falme za dunia ziwe falme za Kristo Yesu. Amen. The purpose of God is to overwhelm the world with thrones. With thrones. Ndio sababu ahadi ya kuacha ni kupewa kiti. Eh? Let's read that. I think it's important we read that. Hata kama tuna haraka, wacha tusome hiyo. In the book of Matthew, chapter number 18, 19, Matthew chapter number 19. Hatutaki kukimbia tena sana alafu tuache mambo important. Matthew 19 from verse number 28 or verse 27. Let's go back a bit. Kwa sababu sasa hii ni story ilikuwa hapa. Somebody has come, a young man, he had great possessions. Ameeleza Yesu, mimi, I want to know how to get eternal life. Hiyo ni verse 16. Nataka kujua, what good thing shall I do that I may have eternal life? Wameongea, verse 21, ameelezwa aache, I keep the law. Amesema hizo zote nimekeep. Verse 21. And Jesus said unto him, if thou wilt be perfect, go and sell that thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and follow me. Uza kile uko nacho, patia masikini, utakuwa na utajiri mbinguni, kuja unifuate. Sasa hiyo treasure in heaven, that word treasure is the house, ni kama ni nyumba ya kuishi. It's not actually the word treasure, it's the word treasury. Ni word treasury. Ni mahali ambapo utajiri wa mtu huwekwa katika nyumba yake. In a whole house kuna sehemu ambayo utajiri ule wa dhamana huwekwa, ndio inaitwa treasury. Na nyumba ile treasury yako iko, ndio uwenyeji wako uko. That's why Jesus would say, where a man's treasure is, there his heart is also.
Moyo wako, yani hiyo ndio maskani yako. Huko ndio unaishi. Mtu huishi mahali ana mali, ndio alinde mali hiyo na ndio aweze kutekeleza mali hiyo akiwa hapo. So that is the root of the word that is here being said, treasure. Then come and follow me ni kwa sababu sasa hiyo treasure mahali iko, huko ndio nataka kukupeleka. And of course sasa tumeanza kuelewa that our treasure is God. Who? The Father. Very key. Not God the Holy Ghost, that's a down payment. Not God the Son, that's the way, but God the Father, the destination. Amen. Huko ndio tunaenda, na ndio sababu fatherhood is so important. Tutakuja kudeal nayo on its own. It's very important. So, sasa, the story continues. But when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. Then Jesus said unto his disciples, Verily I say unto you, that a rich man shall hardly enter into the kingdom of heaven. And again I say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. When his disciples heard it, they were exceedingly amazed, saying, Who then can be saved? But Jesus beheld them and said unto them, With men this is impossible, but with God all things are possible. Then answered Peter and said unto him, Behold, we have forsaken all and followed thee. What shall we have therefore? Sasa, this is the million dollar question. Do you know Petro, katika Luke chapter number 5, had lost his kingdom and his business? Maandiko inasema Yesu alikuja katika ufuo wa bahari akifundisha, alafu akaomba merikebu ya Petro akaingia ndani akafundisha kutoka hapo, alafu akamweleza twende to the deep, lower your net for a catch. Wakaenda wakapata samaki. Hapo ndio Petro akamweleza ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. You remember the story. Wakajaza merikebu mbili samaki. Walipofika, maandiko inashuhudia, and they forsook all and followed him. Hiyo ndio hii inakuwa reference. Tuliacha kila kitu Bwana, tukakufuata. Sisi tutapewa nini? Kwa sababu sasa kumeanza kuwa na sign kama kuna mambo itaharibika. Inaonekana hii wokovu hii ya kuingia ati lazima tuuze kila kitu tupatie masikini, ati ndio tuwe na utajiri mbinguni alafu tukuje tufuate Yesu, inaonekana kumeharibika. Lakini Petro anasema, lakini hang on a minute, mimi niliacha tayari. Siwacha basi nianze negotiation ya kile nitapewa. Hata mimi kama ningekumbuka kitu kama hiyo nitasema basi wacha tuanze hapo. Let's start from there. Huyu amekataa kuforsake, mimi nimeforsake, basi. Tuendelee kusoma. Verse number 26. 27. Tumeruka ruka actually, verse 28. And Jesus said unto them, Verily, verily, verily I say unto you, that ye which have followed me in the regeneration, when the Son of Man shall sit in the throne of his glory, you shall also sit upon 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. And everyone that hath forsaken houses, brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my sake, shall receive an hundredfold and shall inherit everlasting life. But many that are first shall be last, and the last shall be first. Please reduce the treble. Bwana asifiwe sana. So we see there is a forsaking that comes before the obtaining. The forsaking ni kuondoa macho kutoka kwa vitu za kuonekana. Ndio ufunguliwe macho uone vitu visivyo vya kuonekana. Maana vitu vya kuonekana ni utajiri wa muda, ni temporary. Lakini vitu visivyoonekana ni everlasting. So utajiri wetu hauwezi kuwa ni vitu za kuonekana ambao sisi tutajulikana nao. Hapana. Kwa hivyo Hizo vitu tumepewa ishara ya kuacha ndio tuweze kuhitimu kupewa utajiri wa kweli. Utajiri wa kweli. In the book of Luke chapter number 16, wacha tusome Luka chapter number 16. Kwa sababu we are now talking about the manifestation of the kingdom on earth. Isaiah chapter number 6, Luke chapter 16, kuna mambo mengi hapo Yesu anazungumza. Lakini nataka kuchukua from verse number 8. Here there was a parable ya mtu ambaye he was a steward. Let's read that in verse number 1. And he said unto his disciples, there was a certain rich man which had a steward. And the same was accused unto him that he had wasted his goods. And he called him and said unto him, how is it that I hear this of thee? Give an account of thy stewardship, for thou mayest be no longer steward. Then the steward said within himself, what shall I do? My Lord taketh away from me the stewardship. I cannot dig to beg, I'm ashamed. I'm resolved what to do. When I am put out of the stewardship, they may receive me into their houses. Verse number, then he did that. He did some things there, funny, interesting things. Verse number 8. And the Lord commended the unjust steward because he had done wisely, for the children of this world are in their generation wiser than the children of the light. Amazing. And I say unto you, now Jesus is saying, make to yourselves friends of the mammon of unrighteousness, that when ye fail, they may receive you into everlasting habitations. Sasa hii ni mambo ya ajabu sana. Anasema tumia mali ya udhalimu, tumia mali ya dunia hii kujitengezea urafiki. Now, who are these? We shall come and study who these are the next time. We don't have time to go into that subject in that direction. Ili wakati ambapo hizi za dunia zitafail, utapokelewa katika makao ya milele. Our journey to everlasting habitations must be premised, must start with forsaking. Amen. Najua this is not an easy subject. Lakini, when you forsake, you receive. We have actually heard, you shall receive a hundredfold. So what we are talking about here is the pattern. We are talking about the pattern. In Matthew chapter number 6 and verse number 33, Jesus had been talking about the difference between the Gentiles and the believers. And he said in verse 33, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Do not be like the Gentiles who seek these things. So it's not that the things are not important. They are important. It is the order. It is the order that sons of God manifest on earth so that they can have physical wealth. Why? Because every king needs to have an area where they are ruling over, an area where they have authority, an area to set up the throne. Every king needs that. Kila mfalme anahitaji hiyo. Na kwa sababu hiyo, Mungu hataki uweke throne yako kwa vitu za kupotea. Mungu anataka uweke throne yako on firm ground. Amen. So anasema nataka uweke throne yako in the kingdom of God or the kingdom of heaven, which the two words are used interchangeably. Mahali tumesoma in the book of Matthew. Kwa hivyo tusipoweka kiti huko, hatutakuwa na mamlaka inayoweza kufanya kwa ardhi tupewe vitu kama mawakili. Tunaweza kutumia hilo neno kama mawakili. So what's the difference between an owner and a steward? A steward ni mwekaji wa mali ya mwingine, sio mali yake.
Na revelation ya kwamba sisi sio wetu wenyewe bali tulinunuliwa kwa damu nasi ni wa Mungu inakuwaga complete at the boundary of sonship. That's the time we lose all interests katika vitu because now we have arrived at the Father. Tumefika to the source. So hizi vitu si za maana tena. Tumefika kwa mwenye vitu. Amen. Na chochote tutakachoomba in his name, which Father. Kwa sababu stewardship is not connected with Christ. It is connected with the Father. Psalms 24 verse 1. The earth is the Lord's and everything in it. The world and all they that live in it. Tulikuwa tumecover hiyo beleni ya kwamba the world is where actually our souls live. The earth is where we walk. And the heaven is where our citizenship is. We have covered in previous sessions. So we will not go back into that detail. But now we can be able to see ya kwamba this mammon, this unrighteous mammon, it is useful when we walk away from it. Kwa nini? Because it assigns us two things. Number one, a kingdom. Number two, a hundredfold payment. Bwana asifiwe sana. Whatever you shall live, you shall receive how many? 100-fold. Whatever you shall live, you receive 100-fold. Na baadaye, everlasting habitations. Au acha tuseme everlasting life. What happens if you do not live like this rich man? Then it becomes difficult to enter the kingdom. That's the big issue. When we focus on things, we lose the visibility of the access into the kingdom. When we seek things, we cannot get the kingdom. We get the things. Waliomba nyama jangwani, walipewa ufalme au nyama? Walipewa nyama. We covered it on the 6th of March. What you pray for is what you get. You don't get more. And there are times we pray for salvation, we get salvation. There are times we pray for the anointing, the Holy Ghost, we get the Holy Ghost. When we pray for the Father, we get the Father. So, hii kile kitu inachangia hapa, kile kitu utaomba ni vile moyo wako ulivyo na shauku. Una shauku ya nini? Kama una shauku ya wokovu, hiyo ndio utaomba. Kama una shauku ya mali, hiyo ndio utaomba. Kama una shauku ya nguvu za Mungu, hiyo ndio utaomba. Kile unataka, si ndio utakuwa na shauku nayo, na si hiyo ndio utaomba. Wana hawatafuti vitu, wana wanatafuta Baba. Ndio sababu maandiko inasema katika the book of Galatians chapter 4. Na sasa unaweza enda some Ephesians na Galatians, zimebeba siri za ajabu. Maandiko inasema ya kwamba wakati tunapopewa Roho wa Mwana, tunalia katika roho huo tukisema Aba, Baba. Sasa hatutafuti vitu. We are crying for the Father. Now this is the mystery. Ukistudy sasa wale wako mbele. Tuseme katika mpangilio wa Yesu in Matthew chapter 1 and verse 1. Inasema hiki ndicho kitabu cha uzao, the generations of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Study David and study Abraham. Utaona that's the transition. Hiyo ndio ilikuwa the big story. That was the big story. In Abraham it was the transition. Abraham, ardhi hii nitakupatia, but witness, Abraham anatafuta mji. He's looking for a city. You see now? Vitu mbili tofauti. Anaahidiwa ardhi, watoto wako watarithi ardhi ya Canaan. Yeye hana haja na ardhi ya Canaan. Yeye anatafuta the city of God. Mahali Mungu anaishi. Nyumba imejengwa na Mungu, iko na misingi. Anataka kuwa citizen huko. So hapa duniani ameanza kujiita msafiri.
Ameanza kujiita mpitaji. He's no longer interested. Tukiwa watoto wadogo tunaahidiwa vitu za peremende na nini, lakini peremende unaweza jenga nyumba juu yake. Friends, let us be honest. Tulikuwa tunaomba nini? Mami akienda kuko sokoni, atujue mama ameenda sokoni. Tunamweleza na mami yode hela peremende, niletee sweet na madazi, uniletee kaimati. Saa hii ukaniambia niombe kaimati, I mean tutakosana. Nishatoka huko. Yes. Sasa mimi kama mzazi ni lazima niwe na kaimati, alafu mtoto huyo akikua kama ni msichana aanze kufika ubalehe, nianze kutafuta nguo za kumnunulia, si ndio? Na nianze kumpeleka saluni. Ni yule baba tu alikuwa analeta peremende jana, ndio analeta kaimati juzi, na ndio sasa analeta saluni. Na kutoka hapo huyo tu baba ndio ataanza kumweleza sasa umekuwa mkubwa. Na kwa sababu umekuwa mkubwa na umesoma, sasa wacha uende ukae kwako badala ya kukaa hapa. Si ni yule baba tu looking for what? Huyu mtu akuwe mtu wa kujisimamia, akuwe na mahala ako kwake, mahali ako na kiti cha kutawala. Kwani msichana akiolewa anatawala na mama yake? Si anatawala kwake? Na ukimkuta anasemaga huko ni kwako, hapa ni kwangu. Mtu asiseme nywi. Hata mama akitembea ni kutembea, ametembea. Hapa ni kwangu. Yes. Which follows the image of God, he made them male and female and gave both dominion. Let them have dominion. Na tutakapokuja kuangalia righteousness of the family, the greatest problem of wealth, lack of wealth, ni mwanaume kuwa mbele ya mwanamke. They are not joined. And they have not learned the principles of stewardship. Those are the two great foundations of wealth in a family. Mimi nikitaka kunawili, it is me and my wife. Brethren, usiulizage maswali mingi kwa nini pastor anaitaka mke wake, ndio anamuita kwa pulpit, na ndio pastor anaitaka mke wake. It's a collabo. It's a what? It's a collabo. For two are better than one, they have a good reward for their labor. Na hiyo word labor, hiyo ambayo iko hapo, sio ile labor ya kufanya kazi ya nguvu, ni ile labor ya kuzaa. Ile ambayo imeandikwa na Paul, I labor again for you until Christ be formed in you. If Christ is going to be formed in anyone, it's a collaboration between me and my wife, and never alone. Hiyo mbegu haitatosha. The seed of the woman carries the promise. The seed of the man carries the covering. You need both. You need both. You need Joseph to provide the tribeship of Judah. And you need Mary to carry the child in the womb. And it must be a family. Hey, unahitaji Yusufu alete ubaba, ndio mtoto huyu awe Myahudi, ndio neno la Mungu litimie. Na unahitaji mama abebe mimba, ndio mtoto azaliwe. So the Holy Ghost comes upon both in different ways. Moja by the word, yule mwingine by the Holy Ghost. Maria, Roho wa Bwana atakuja juu yako. Tena kivuli cha mwenye enzi kitakufunika. Kwa hivyo kutaumbika kitu ndani yako. That's the role of my wife. When I get the word, the seed, I plant it in my wife. She conceives, she brings forth a child. That child is the definition of salvation in CTC. My ministry is dead without my wife. Wapendwa, he is a spiritual mold. Ni mpangilio wa kiroho. Wao wawili wawe moja, one body, ndio wasiachane.
Ndio wakubatiane. The two of them are heirs of a substance called grace. If the man misses it, anaelezwa adarishi. Men, live with your wives according to wisdom. Akili. Mukijua ni warithi wa hiyo neema hiyo mnatafuta kwa baba yenu. Amen. Praise be to God. And that is why a widow who doesn't have a husband, God becomes the husband so she can minister. Bwana asifiwe sana. Maana lack of a husband doesn't mean you are not a son. Uko a son na uko na throne. Na unatakikana uwe fruitful. So baba ana step in. Mtoto akiachwa yatima, he is the father of orphans. He steps in to provide the covering. Never should we ever lack a covering of fatherhood. Amen. Bwana asifiwe sana. So kile kitu kimefanya tusome hiyo is because of this stewardship ambayo hapa inazungumzwa juu. Listen to the next few verses. Verse number 10. He that is faithful in that which is least is faithful also in much. And he that is unjust in the least is unjust also in much. If you therefore have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust true riches? And if you have not been faithful in that which is another man's, who shall give you that which is your own? No servant can serve two masters. For either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. This is very interesting. Na imagine hii ndio equation ya kwenda kwa uzima wa milele. Hii ndio calculus ziko hapa, hesabu ziko hapa. Ziko hapa. Na ndio sababu tunaletwa katika mahara ambapo sasa inatubidi tumtafute Bwana. The Bible says in the book of Isaiah chapter 43 that when the Lord said to Jacob, "Seek me," Jacob said, "Your face, O God, I will seek." Hakuelezwa na Bwana seek a kingdom. Ufalme alikuwa ameshapewa, wake amepewa, wana amepewa. Now he's being told, "Seek me." Nitafute mimi. And that was the purpose of the temple. You remember the temple that was built by Solomon? Yes? Second Chronicles chapter 7, hata tunajuaga vizuri sana. Verse number 14. Inasema, if my people who are called by my name, yes, shall humble themselves. Hapo mbele inasema nikileta tauni, nikileta magonjwa, nikileta upanga, nikileta ukame, ikiwa watu wangu waitwao kwa jina langu. Na ukirudi hapo nyuma kidogo utasikia Bwana anasema nimechagua hekalu hii, macho yangu itakuwa hapo, moyo wangu utakuwa hapo, na chochote mtaomba mkielekea hapa nitajibu. And of course we are that temple. So I want you to see that. Ndio sababu anasema if my people called by my name. Sasa goja kidogo. Alisema jina litakuwa kwa temple au alisema jina litakuwa kwa watu? Oh, kumbe even that time the image was jina la temple ndio jina la watu. If my people who are called by my name. The whole of scripture talks about Christ and the people of God. Hakuna mahali watu wa Mungu wameachwa, whether it is the original promises of grace or it is the law or it is the New Testament. This book is about the Father and Christ and his and the children of the Father. Na hiki kitabu umeandikwa ndani. The day I met a preacher once, he asked me, umekuwa ukisoma Biblia? Nikamweleza yes. Akaniambia umejiona kwa Biblia? Nikamweleza no. Akaniambia your eyes are still closed. Open your eyes. Umeandikwa. Mambo yako yote imeandikwa hapo. So nikamweleza nitajuaje? Akaniuliza ukisoma Biblia kuna wakati unaona kama hata maneno inakurukia. Unaisoma unasikia hilo neno limenikamata. Hata unaisoma tena.
Nikamweleza ndio, akaniambia begin to write those scriptures down. Begin to write them down. Kwa sababu ukiziangalia without hiyo maneno ingine yote, utaanza kuona maisha yako na vile Mungu amekuandalia mahala unafaa kupita. Na utapata watu wakuja wakuhubirie tu hizo scriptures. Niwaulizage, ushawahi soma scripture alafu inakuingia, alafu saa moja pastor wako anaihubiri? Yes, it is a confirmation. It's a confirmation this word is yours. Maana it is the word that became flesh. The flesh is the body, and the body is the church. So the church is created out of the same word. The word is the rock. The church are the stones. From the same Father. From the same source. You are here. Na wache kutusumbua kutafuta manabii. Pastor, what has God told you about me? Wacha kutusumbua. Enda source. Enda wapi? Source. Thiĩ gĩthima-inĩ ũkenyuĩre maĩ kuo. Enda kisimani kakunywe ile unataka. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio umfahamu, ndio ujifahamu. Maana ukimwona vizuri, the way you see him revealed is the way you become. As he is, so we become. 6th of March tulisema ya kwamba when he shall be revealed, we shall be like him. Na tukasema hiyo siku kuja kwake. No, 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 no. That word reveal means to unveil. When he is unveiled to you, kile utakachoona ndani yake unafanyika. It's God's beauty. Hallelujah. Ndio tutafute sana na tusipitie watu wengi. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimuona, tumfahamu, kile tumeona kinafanyika ndani yetu na sisi tunafanyika hicho. Bwana asifiwe sana. There was a time I was given a testimony of a very interesting preacher who got the revelation ya kwamba watu wengi wanapokuja kwa mikutano wanatafuta Yesu. Na Yesu ndiye Mwokozi. Na Yesu ndiye alimanifest wana wa Mungu na wana wa mwanadamu. He was both son of man and son of God in Jesus. So alipopata hiyo ufunuo, yeye watu wakija kwa maombi, kile chochote wanataka, his prayer was one word: Jesus. So akatembea katika mkutano ulikuwa KICC in the early 90s. So alichanganya wahubiri kwa sababu sasa haijalishi kama mtu ako kwa wheelchair, kama mtu ni paralyzed, kama mtu ako na shida gani. Huyo mhubiri alikuwa analetewa watu wa kila aina. Anawekelea mkono anasema Jesus, Jesus, na hakuna mtu hakupata their miracle. So wahubiri wanamuuliza, what is this? Akasema, I saw him. I saw him, the one who saves from sin, which causes sickness, which paralyzes, who forgives sin. Nilipomuona hivyo, hiyo kitu ikaumbika ndani yangu. So when I say Jesus, ninasamehe dhambi na ninainua walio katika kupooza wanatembea. What was revealed to him was his construction. And what was his construction became his ministry. Amen. Tukimtafuta afunuliwe kwetu, because only the Father can reveal the Son to you. When you seek the Father, he reveals the Son. The Son you know, you become like him. Amen. So si sana hii maneno ya kwenda katoroni. Katoroni ni mzuri, lakini uende na mpango. Ujue ni nini umeenda kutafuta huko. Otherwise utatoka huko tu na njaa na baridi na kufura miguu na kukonda. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Ndio tutafute vitu za dhamana. We look for the true riches. The true riches inaitwa wealth. Nayo maandalizi yake ni kwamba uwe a steward. Ukuwe nini? Steward. God gives two forms, two primary forms of true riches. The first one, true riches inakuja in two forms. The first one is called Mysteries of God. The mysteries of God. Na tutakapoendelea polepole tutakuja kuangalia hizo mysteries vile zinaenda. In 1 Corinthians chapter number 4, 1 Corinthians 4 verse 1 and verse number 2, inasema, let a man so account of us as the ministers of Christ and stewards of the mysteries of God. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Hiyo ndio mambo tumesoma in Luke chapter number 16. In Luke chapter number 16. Na nirudie tena so that this foundation is not lost. A steward is not the owner. A steward ni wa kugawa mali ya mwenyewe. Na kwa hivyo hana mali hapo. Let's give an example of Joseph. Joseph aliuzwa to Egypt as a slave. And of course, unajua the laws of the Eastern religions were that once a slave, always a slave. And that is why huoni Joseph akiwa na mshahara. Hakukuwa na mshahara. He was bought a slave. He belongs to the state of Egypt. He is a slave to death. Once a slave, always a slave. A slave never remains at home, but a son stays at home. A son is a heir, but a son is not an owner. A father is the owner. Amen. Mwana ni mrithi, lakini sio mwenye mali. Mwenye mali ni baba. Lakini mtumwa au mtumishi hana sehemu katika hizo zote mbili. Yeye si son na yeye si baba. So all slaves, bought slaves, remained slaves. Ni Israeli peke yake walielezwa baada ya miaka 50 ikifika Jubilee, slaves waruhusiwe waende free kama ishara ya ukombozi wa baba yao. Lakini all other states, ukiwa slave unaishi slave. Na hiyo ndio vita ilipiganwa. Hata ile kitu ambayo saa hii unaona Black Lives Matter huko Amerika, ni kwa sababu Muamerika mawazo yake ni once a slave always a slave. So wanajaribu kutreat black people like slaves hata saa hii. Mpaka wanaanza kuelezwa hapana, to deal na hii maneno. Hii kasumba si kidogo. Hata sio vile tu mnatembeaga, hata vile mna behave. Tunawaona you behave like lords. Utakuta mtu ambaye hana mali Amerika anadharau a black man ambaye ako na magari na manyumba, kwa sababu hizo magari na manyumba has not changed the status of the black man. The black man is still being seen as a slave. Mnashika hiyo maneno? Na ni kitu ya ajabu sana, kwa sababu God wants us to mature from the slave mentality ya Egypt so that we can get the son mentality ya kukalia kiti cha kutawala. And that's the cause of the warfare. Let me tell you this. The greatest reason for spiritual warfare is fighting for sons who shall sit on the throne. So Pharaoh aelezwe na Musa, Israel is my son, even my firstborn. If you do not let him go that he may serve me, sons are called for service, then I will kill your son who would sit on your throne. Hii ni maneno ya competition for thrones. Amen. Hiyo ndio compare iko hapa. Na ni ufalme gani itakuwa na watu wangapi, wamekalia viti ngapi, is the strength of the kingdom. We shall come and study that later. So malezi yetu tunalewa tuwe stewards. Amen. Na tunaacha kuweka macho yetu kwa vitu za dunia from mammon, so that we may seek the Father, so that we may become stewards of his wealth. Along the way katika hii safari, siku moja nikauliza Mungu, nikamuuliza, sasa mimi unataka niombe maombi ya aina gani? Na we had a conversation, tulisukumana kidogo Kwa sababu kuna vitu hata mimi nataka. Kuna vitu nataka. I want some money, ninataka kazi, ninataka nini, kuna vitu ninataka. So how do you want me to pray? Unataka niombe namna gani? Akaniambia it's very simple. As long as wewe ni wangu na mali yako yote ni yangu, basi mimi nitakuwa wako pamoja na mali yangu yote. That's what unlocked in my heart lack of fear for wealth. Na kutoka siku hiyo I have never borrowed, I have not done a fundraising, I have never lacked. Kumbe Mungu anakuwa source ndio nisikawahi kupungukiwa. Ndio anataka kuwa mchungaji wangu ndio nisikose chochote. Kumbe ndio sababu ananiambia wacha. Hiyo kitu unataka ni yangu. So come, negotiate with me. Kuja uongee na mimi. Then nikutengeneze ukuwe steward. Ndio ukiniheshimu kama baba. If you can hallow the name Father, then you can be given the kingdom plus the authority plus the things to dominate. Let me put it another way. You can be given a portion of the Father. Ile kitu ilitoka kwa baba, you can be given a portion. Hallelujah. Let me tell you, ninyang'anye kila kitu, unibakishe na baba. Tomorrow you will be poor and I shall be rich. Si hapo ni mahali pazuri pa kusema amen. Ukiwa na utajiri wa kweli, you can convert it into temporary wealth any day. Any day. Ninahitaji tu kukutana. Ndugu yangu moja aliniambia, alieleza Mungu, sasa mimi nataka gari, nimesumbuka. Alikuwa na kagari kadogo ka Suzuki, kamemsumbua sana, akaeleza Bwana, ninataka gari. Akaniuliza, okay, kama unataka gari nitakutuma mahali ambapo gari zangu zinakuaga. So akaenda kufanya window shopping, akafanya window shopping, na huyu ndugu hakuwa amesoma. In fact he was a watchman in Nairobi City. Alikuwa mhubiri lakini ni watchman. Usiku ni watchman. Hakuwa, alikuwa nafikiria alikuwa amefika shule class 4 if I got it right. Na sasa yeye ni mhubiri, ako na kagari kazee na anaendaga nako kuhubiri, kanaenda kakizimika zimika, anataka gari mzuri kubwa. So akaenda akafanya window shopping, akaona gari moja Pajero, zile zinaandikagwa Shogun. Si unajua hiyo kigari? Akasema, baba, nataka kama hii. I want one like this. Sasa alipoenda that weekend kuhubiri, mahali alikuwa ameitwa mkutano wa open air, kuna mama alikuja na Mercedes akasimama pale, na yeye anaendelea kuhubiri, anaendelea kuhubiri, anasema kuna Mungu mbinguni ambaye anajua kuunganisha mwanadamu. He knows how to create man. Na kama uko na shida kwa mwili, don't worry. Huyo Mungu ako hapa na ndio aliunda mwili yako, atakuunda. Sasa huyo mama alikuwa na shida, niwaeleze. Alikuwa na shida ya kususu kwa kitanda na ameolewa na boss, ndio sababu akanaenda na Mercedes. Sasa shida ilifanya mama atafute mahali kunahubiriwa. The husband came from South Africa with a bed of pesa mingi. Pesa mingi. The first night wamelalia hiyo kitanda. Yes. Eh? Mama aliamuka amevunjika moyo. I am going to go, kwa sababu sasa alikuwa wa hizi mtaratara, eh? So alitafuta mhubiri ambaye hao wanahubiri nje wanasemaga kuna fire. Hiyo ndio nataka. So akakuta ndugu akihubiri. So wakati mkutano iliisha, mama akakuja, akamweleza pastor, sasa nataka mambo yangu inakaa namna hii. Akamweleza mama, very simple, very simple. Ile kitu tutafanya wewe na mimi tutaomba kwa baba yangu, and then tutaomba pamoja, and my father will give you what you have asked for. Hey, hivyo tu tunaomba siku tatu kufunga. Hata nafungaga siku nyingi, hii kitu imenisumbua sana. Kama ni siku tatu nishafunga. Akaelezwa hiyo siku tatu peke yake ndio inatosha. So they prayed together. How many days? 3. At the end of day number 3, pastor akamwekelea mikono, akamweleza your problem is finished. Mama akagoja. Week number 1, hakuna problem. Week number 2, hakuna problem. Week number 3, hakuna problem.
Week number 4 hakuna problem, akarudi kwa Nisani kwa yule mzee, akamweleza come let's go. Akampeleka kwa ile two car yard. Akamweleza chagua gari yako hapa. Ile Shogun pastor akaenda nayo nyumbani. Alikuwa ananiambia baba yangu ni tajiri, vitu zote ni zake. So sasa yeye alikuwa ananiambia nilikuwa nataka gari moja, lakini wakati baba aliniongelesha alinieleza twende nikakuonyesha mahali nawekaga magari. So this yard was full of the father's vehicles. Na kwa sababu aliomba moja alipewa mo. Ilipomsumbua siku moja akaniita, tukaenda tukavuta hiyo gari. Aliniambia kesho narudi kwa yadi ya baba yangu. He now didn't need a prophet. Hakuhitaji prophet. Alienda akakuta mzee aliyekuaga huko, akamweleza nataka ile gari mzuri four wheel drive. Akatoka huko na Mitsubishi, akaenda kanisani. Gari hajalipa, ameeleza mzee I will pay. The money will come. Pesa inatoka wapi? I have a father. That's the boldness ya mtu ako na baba. I have a father. He will pay. Mimi naenda huduma yake, naye baba ananishughulikia. I am serving my father. So this is the problem. When you become a servant of Christ, you will go broke. When you become a servant of the Father, let my son go that he may serve me. That is why Christ could not go broke. Pesa ikikosekana, Petro teremka kwa mto, toa samaki, fungua mdomo, toa. Eh? Because he was a son dealing with the Father. To whom therefore should we be faithful stewards? To the Father. Stewardship inapimagwa na Baba. Yeye ndiye anawekaga siri zake ndani yetu zinakuwa hazina yetu. Sasa hiyo hazina ndio tunagawiaga watu, na anatupima kama tunakuwa faithful. Ukikuja unataka kilo 2, tunakupatia kilo ngapi? Ukija unataka wokovu, tunakupatia wokovu. Maana twaokolewa kwa neema kupitia kwa wokovu, kupitia kwa imani. The second treasury. The second treasury. Sasa tulisema hii inaitwa treasury. Na treasury iko ndani yako, wewe ndio temple ya Mungu na temple ya Mungu iko na treasury. Yes. Na huko ndio tunataka ujae Baba. Ujae the gift of the Father. The next one, the second source or the second kipengele cha pili about this, the true riches, utajiri wa kweli, is about grace. Is about grace. Wacha niangalie hili neno alafu tutalisoma. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Unabarikiwa na haya maneno? Yes. It's in the book of 1 Peter chapter 4. Na hiki kitabu cha Petro, wapendwa, kimejaa mambo ya ajabu sana. Eh? In the book of 1 Peter chapter 4, wacha tusome tu just two verses, verse number 8, 9 and verse number 10. Use hospitality one to another without grudging. Have you got there? Umefika? As every man hath received the gift, even so minister the same one to another, as good stewards of the manifold grace of God. Tuko pamoja?
Oh, it's even up here. So the second stewardship of the true riches concerns the grace. Sasa now we have two things. One, the mysteries of God, and the other one is the grace of God. Utakapoenda treasury ya baba yako, ask for those two things. Ask for those two things. Sema, Baba, mimi nataka kufunuliwa siri zako. I want to be positioned in a place where you talk to me before you do things. Not because you can't do them without me, but because I want to know the mysteries. Hii ndio kitu wanafunzi waliomfuata Yesu faithfully walipewa. Aliwaambia, it has been given to you to understand the mysteries of the kingdom. Maana kila ufalme una siri zake. Na hizo siri ndio siri ya utawala wetu na mamlaka yetu. Ndio sababu Paul alikuwa anaeleza wanafunzi wa Efeso in the book of Acts chapter number 20, Acts chapter number 20, katika kitabu cha Acts chapter number 20, alieleza wazee wa Waefeso, nikishaenda kuna watu ambao watakuja kupeleleza uhuru wetu ambao tuko nao, na watakuja kwa hila wakitafuta siri ya uhuru huu, ndio waone kama wanaweza kuturudisha utumwani. You've read that. It's in the book of Acts chapter number 20, verse number 29. For I know this, that after my departing shall grievous wolf enter in among you, not sparing the flock. Also of you, your own selves, shall men arise, speaking perverse things, to draw away disciples after them. Therefore watch and remember that by the space of 3 years I ceased not to warn everyone night and day with tears. And now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. He goes on to justify himself. I have not coveted any man's gold or silver or apparel. Mimi nimefanya kazi na mikono yangu. I have provided for myself, and so on and so on. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paul knows how to build the church. It is by commending them to God and to the word of his grace. Brethren, if you can find the word of grace, the word of grace, it's a specific format. It's a specific format of grace is a diet for sons. It's a diet for sons. The word of grace is the diet that makes a person who is a child mature into sonship. So neema sio tu enabling power. Neema ni mwalimu. Neema inafundisha mtu kuacha dhambi, kitu ambayo huwezi fundishwa na pastor. So neema is an impersoned, is an incarnated person of the word. How do we know? In the book of John chapter number 1, maandiko inasema, for the law came by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Grace is revealed, Titus chapter number 2. The grace that brings salvation has been revealed to all men, teaching us to deny ungodliness. That grace has a word of grace. The word of grace is given into the ministry of the apostles and prophets. That's the difference between the foundation of these ministries. These two ministries, the foundation of the apostles and prophets, ati mtajengwa katika msingi wa manabii na mitume. The difference between the word they preach and all other words which are useful in the Bible, for every scripture is necessary. It is good for warning, for edification, For exhortation, all scripture is useful. But the main difference between the apostolic and the prophetic and other gifts is that the apostolic and the prophetic only share the word of grace. It is a foundational word. Amen. What is that word? Does that word do? It is able to build you and give you an inheritance. Hallelujah. Praise be to God. Praise be to God. So our Father did something the devil did not see coming. First, that he would put the same thing that was in him in man. The devil didn't see that. The devil didn't see it was in Christ. The devil also didn't see that all of us, members of his body, were there at the cross. The devil didn't see that. Na sasa hata sisi ndio tumeanza kuiona. Haya, dalikuo. Walikuo. Yes. Mkakufa na yeye, yes. Hata kaburi, yes. Ulikuwako. You know, I cried to God. I prayed that God would help me to go to Jerusalem. I wanted to go and see where Jesus went. Na wapendwa, niliomba, I prayed. Na wacha nikueleze. Whoever prays gets. Niliomba kwenda Israel and finally I went. Sasa, kumbe sasa wakati nilienda nikafika, nafika kutu kwingine nauliza, hang on a minute. This looks familiar. Alafu nikaanza kukumbuka zingine nilikuwa nimeota katika ndoto. Yes. Zingine nilikuwa nimeona. By the time it dawned in me, when Christ was walking there, I was in him. Nikaanza kusema, na ndio nimesumbuka hapa kuuliza hii niliona wapi? Na hii, how come it looks familiar? Hallelujah. Hallelujah. All things are yours, brethren. All things that you need for salvation and godliness have been given to you through the promises of God. Hakuna kitu Baba amebakisha mbinguni, zote mmepewa. The kingdom has been given. The grace has been given. The kingdom has been given. The power has been given. The authority has been given. The problem is our eyes have not yet been opened to see it and understand it so that it can happen to us. So that we can walk into it and we can manifest it. Bwana asifiwe sana. Hey, I have spoken heavy things. I can feel it in my entire being. Leo tumeongea mambo mazito. So, when God wants to establish you, he sets up a throne in the grace you have. That's what he did in Christ. So, brethren, come boldly, Hebrews 4 verse number 16, to the throne of grace, that you may obtain mercy and receive grace in the time of need. The throne that dispenses our help is called the throne of grace. It is given to sons to sit on. So primarily, the apostolic and the prophetic offices and ministries, they assign to us grace that becomes to us thrones. Tusome na wewe. We'll finish with these last two scriptures because our time now is finished. Tutasoma in the book of Romans chapter number 5. Romans chapter number 5. We shall read a couple of verses there. Oh, blessed be the name of the Lord. Romans 5, verse number 17. For if by one man's offense, or let's go back to verse 15.
But not as the offense, so also is the free gift. For if through the offense one of one many be dead, much more the grace of God and the gift of grace, which is by one man Jesus Christ, hath abounded unto many. Notice the grace of God and the gift of grace. This is the one that Peter was telling us. As every man has the gift, let him minister as a faithful steward of the manifold grace of God. So this is the gift of grace. Let's go on. He goes on to say, verse number 16, and not as it was by one man that sinned, so is the gift. For the judgment was by one to condemnation, but the free gift is of many offenses unto justification. And we read that. That's what we were told in Romans 8 and verse number 29. For if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Verse 20. Moreover, the law entered that the offense may abound or might abound. But where sin abounded, grace did much more abound. If you have seen our authority, brethren, we reign, tunatawala in life because of the grace. Amen. If you receive an abundance of grace, which is a measure and a gift, a measure and a gift. A measure meaning you can cultivate grace. And a gift meaning you can receive it as a free gift. You can receive it free. In fact, wakati tunaokoka, at the very first time, it's given free. But the Bible says we grow in grace. So it's given free, but after that you can cultivate it. And if you get an abundance, if you get this treasury, ukipata utajiri huu, if you get these riches of grace and of the gift of righteousness, you shall rule. So when we come now next time, we shall begin to discuss the kingdom. We shall talk about the king. We shall talk about the authority. And we shall study this throne. This throne. In the days of Moses, it was called the mercy seat. Today, it's called the throne of grace. They are thrones. They are thrones. And we rule and dispense from the throne of grace. We dispense grace. What does the grace do? The grace saves, the grace gives gifts, and the grace matures, and the grace gives an inheritance. Si sasa tumesoma hiyo. Acts 20 verse number 32. So these are things that the grace does. That is why Christ came with grace and truth. And the Word became flesh, and we beheld his glory, full of grace and truth. And of him have we all received. Of him have we all received his fullness and grace for grace. So we must become students of grace. We must seek after grace. Tukitaka Baba, ile kitu ilikuwa ndani ya Baba akaweka ndani ya Kristo, inaitwa neema na ukweli. Ukila chakula nyingi ya neema, if you live in this diet, on this diet of the word of grace, it's just a question of time before you rule. Before you see your throne. Your throne is in that grace. We shall come go through the scriptures where God promised us thrones, and you shall see there is no throne that is not underpinned by grace. So Paul was right. Kuna kitu Paul aliona, ndio atueleze, tafuteni hii, tafuteni utajiri huu, tafuteni utajiri huu. Bwana Yesu asifiwe sana. I think we have come to the end of my time. I don't want to stretch it any further. We shall Begin from there. So we shall cover the king. We shall cover the authority of the king on that throne of grace. And hopefully, God willing, we shall also cover the area that he dominates and how does he dominate? How do you dispense grace? Let me give you a clue. How do you become the light in the world, and how do you become the salt of earth? For the salt is grace. Remember, let your words be salted with grace, seasoned with grace. So grace manifests through the words. Tuhandaga grace thĩinĩ wa andũ nĩgetha tũkagetha grace. It's a farming method. Nikueleza, God uses two methods. One is farming, the other one is building. As long as the earth remains, seed, time, and harvest shall not cease. Together with the seasons that come because of facilitating that. Together with the building of the increase of his government, there shall be no end. Only two things have been given an eternal multiplication. One for priests and the other one for kings. And we are both. Amen. So we are both farmers and shepherds, and we are also builders. And we get built in the pattern of the sun so that we build other people in the pattern of the sun. Sasa ikifika hapo si ministers, huduma inakuwa rahisi. Hakuna vitu nyingi tunatafuta. Tunatafuta wana waumbike ndani ya watu. Na if the sonship, wana, wetagwo atia? Wana. Hiyo kukua mwana. Ikiumbika ndani ya mtu kazi inakuwa rahisi. Yes. Maana sasa huyo on a diet of grace, grace asubuhi, grace saa 7, grace jioni. Neno la neema linamjenga na linampatia urithi. Yes. Sasa sisi mababa inakuwa rahisi sana kuongoza kanisa. So let me close with a few comments. Number one, every church was envisaged to be a ground where the father-son relationship exists. That's why Paul says you may have many teachers, but you have only one father in Christ. Every one of us needs a father in Christ. Physically as an image, but spiritually you need a fathering covering to release the spiritual blessings which are given to sons only by fathers. These blessings are contained in mysteries. Two mysteries, two things that were hidden. One called the mysteries of God, and the other one called the stewardship of grace. These two are the foundation of the church. Because within those two gifts, you find the apostles and the prophets, the foundation of the church. We are built upon the foundation of apostles and prophets. And those children partake of a diet of grace. They grow in grace and they rule in grace. Beginning with ruling in themselves. We covered that on March 6th. So the video is available. And by the way, these videos are not available on the public platform. So please leave your name with Zachary and we'll send you, we'll put you in the group, the Ministers Equipping Forum, so that, and you will also get the other four. There are four other videos, and these now two videos you will get. Praise be to God. So the children feed on grace, they grow up, they become sons, they become heirs, they become kings, they sit with Christ on the throne, and from there we join the local assembly called the General Assembly, seated around Mount Zion, from where we give judgment. That's where decrees become powerful. If you know how to enter that place and to sit down, to enter the rest of God, from that day your words are full of power and they impart grace. And that grace is the manifestation of the authority of the kingdom of God. That's why they wondered at the words of Christ. What did they say? What is in his words? They marveled at the grace that was in his words. And they wondered, how come wenye dhambi huyu hana shida na hao? Wenye ukoma anawaguza. Did you know it was not supposed to be so? Why? It is because there is a grace in him that has set him above the leprosy.
And that enables him to create relationships, will come and study grace. It's a powerful thing. And it's the one that carries many of the secrets of your wealth. Your wealth. Because even physical wealth comes through grace. When you now come to know how Christ works, it is grace, relationships, which are formatted by grace. That is where the wealth flows through. That's where the wealth flows through. Amen. Praise God. We have loved you. You've been so patient. The Lord bless you for your patience. That which you have received, no man can take away from you. And I believe he shall bless you not only now, but in the days to come. And I believe that he shall format you and he shall also format your household. Amen. Naona kuna wengine hapa, they have become ministers when they are youth. Sasa hizi mambo wakizisikia, halafu sasa hivi karibuni tutaongea juu ya how the wife and the man relate to produce that wealth. Hey, my brethren. Hey. Sasa hapo ndio tutaanza kuona wale nilikuwaga na tabiri 5 years ago. We shall begin to see millionaires at the age of 22. Why do I say 22? 20 is the boundary of maturity according to the word of God. And in image, according to the flesh, at the age of 18, you can actually get married, you can have your own home. Yes? But from the time that you get married, from the time that there is a legal boundary, which is age 18, within 5 years, which is the number of grace, you can be a millionaire. Sasa hiyo maneno tutakuja kuisambaza, tutaiongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa nyinyi muendelee mupanuke. Brethren, we shouldn't be poor. We shouldn't even allow poverty to be in our mindset. Our Father is rich. And our Father, and let me tell you, we shall study with you that the wealth of the world is part of creature which is groaning for the sons of God because they want to be liberated by being put into the liberty that's in the sons. This, if the Son sets you free, you shall be free indeed. Ukishafika hapo hata pesa inakutafuta. Inakutafuta. We shared this message with a pastor, which now has gone on for almost 2 years. Last night he called me. Aliniambia, mchungaji, sasa sio ile siku nilikuwa nalia kwa sababu ya shilingi 50. Saa hii, he was calling me last night. If you ask me for 100,000 now, I will give you. Na just 2 years ago, hata tulimsaidia na chakula. The things that have happened in his life, hata mimi nilimweleza, I marvel. I marvel. Alafu nikamweleza ya kwamba make sure you do not get deceived. Because the greatest problem God has with the children ni wakiwa ni watoto wanataka wapewe yao. Ushawaipatia mtoto peremende alafu muitishe. Hey, mutakosana mpaka kesho. When I was training my child Betty, that's what I used to do to her. Tunaenda kwa duka namnunulia soda ile kubwa 500 ml. She can't even finish. Sasa akikunywa kunywa na anakunywa haraka, you know ile mtoto anaweka kikombe hapa na haachili. Kaka, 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 kwa sababu ni tamu. Alafu namweleza Betty nipatie, anasema yangu. Hiyo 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 kasumba hiyo. That's the issue. Ukipewa anointing inakuwa yako. Ukipewa gift inakuwa yako. Ukipewa ministry yangu. Unaelezwa na baba nirudishie yangu. Na nimeenda safari. You know wale tumetembea na hao wamesikia nikisema haya mambo. One time I traveled, I came back, God told me, give that ministry back to me. Nikamuuliza, you mean I should not have a ministry? Akaniambia, it is mine. Read the scriptures. Give it back to me. Na ilibidi nirudishe. Na kueleza nilirudisha yote. Yote, gushokia. Paka hata yule bishop tulikuwa na yeye aliniambia hutapata ngo. Eh? Wale walikuwako wanakumbuka hiyo maneno. Nilirudisha kurudisha. Kurudisha. Hata plot nikarudisha. Hata kalamu ya kuandika. I returned the ministry plus everything. And until I wrote a letter, nikasema I have only gone with my wife.
Hiyo safari haikuwa rahisi. Nikaelezwa na mzee mmoja, lazima urudi huko. Nikamweleza huko sirudi. Kwa nini? Mimi si pastor. Akasema kwa nini? Nikamweleza nimerudisha kila kitu. There is nothing I've taken. Even the gift of the ministry, even the title, I have returned. And I want to just be a brother in the house of God. And then kutoka hapo, brethren, nikaanza kutafuta Mungu na kumweleza, now tell me what to pray for. Sina watu wa kuombea, kanisa niliacha. Unajua tunasumbuka wahubiri kwa sababu tuna watoto. Father, in the name of Jesus, I am laboring. Push until something happens. Hawa watoto wakuwe at least kitu. Sasa watoto nimepea. So this push, pray until something happens inatoka wapi? Na iko na haja gani? Yes. Sasa hiyo si ile siku nilikuwa nasema, Baba, wewe ndiwe mwenye ploti zote katika mji wa Injinia. Nipatie only one kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Now even the glory I had returned. Even the glory. Na ili, hiyo kitu ilikuwa resolved in a manner where hata heshima hakukuwa nayo ya kwenda. Hakukuwa na heshima ya kwenda. Ati nitaenda niko na kake heshima kidogo. There was nothing. There was nothing. Brethren, eleza rafiki yako, rudisha kabla ya uitishwe. Rudisha kabla ya mweleze, na ni kwa wega, ni kwa uzuri tu, ni kwa uzuri. Yes. Mweleze ulikuja bila kitu na utaenda bila kitu. Yes. And if you want to be rich, you shall pierce yourselves through with many sorrows, you shall fall into diverse temptations, and you shall fall into perdition of men. 1 Timothy chapter number 6. It's very dangerous to covet anything God has. Unaweza pewa nyama na itoke na mapua na ikuue, na ni Mungu alikupatia. So please, even when you ask for meat, be very careful. Na especially wanaume, tukue very careful kulia. Do you know what happened? Kila mwanaume alisimama kwa mlango ya hema yake, wakalilia nyama. Do you know, I think kama ingekuwa ni wanawake, God would have had a different kind of set of affairs, eh? Lakini now it's men crying. Brethren, nyama choma inapita kwa mapua. Mwanaume anatoa machozi. Anasema, oi, Mungu, ulituleta hapa utuue wewe na Musa. Hii chakula imetukodesha. Can you imagine? Tumekoda this lean meat, this lean. Eh? Hii chakula hata hatujui ni nini tunaiita mana. Wanaume wakalia. Bwana akaeleza Musa, tell them, kufika kesho jioni watakula nyama zitoke na mapua. Yes. Afadhali ukule nyama mzuri. Yes. Na ukipewa mana tosheka. Kwa sababu let me tell you, along the way, the most tasteless word is the word of grace. It has power and authority to forgive sin, but it doesn't carry the power for miracles. The miracles come as an offshoot of faith in the people that have received the grace. And I realized that's the best way for a miracle to be done, whereby the sharing of the word, the power to heal them is present because the word has grace. And the miracles happen without you forcing them, without you calling them out. Amen. Na wale Yesu walikuja kwa Yesu alikuwa anawasema fanyiwa according to your faith. Because grace and faith work together. So kama umepokea neema, hata wengine mama anakuja analia, mtoto wangu amepagawa mapepo, fanyiwa vile umeamini. Imagine. Eh? Mtu anakuja ako na akida, ako na mtumishi nyumbani, anasema tu maneno tu. He didn't say the word. Alisema sijawahi ona imani kubwa kama hii. He didn't say pepo na kukemea. No. And when the servant went back, he found the servant healed. The communion of grace is the most powerful thing on earth. It's not a miracle. Because the grace makes one a son and gives them an inheritance. A miracle never will.
Miracles Egypt zilijaa. And they didn't enter into the rest because it didn't make them sons. So brethren, miracles are good, but they are not the staple diet. The staple diet is grace. God bless you so much.